Klabu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam leo imelazimishwa sare nyingine katika dimba la Mkwakwani dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union katika mchezo uliokuwa mgumu uliopigwa katika jiji hili la Tanga. Kipindi cha kwanza Yanga walifanikiwa kutawala mchezo na kufika katika lango la wapinzani, lakini umaliziaji wa washambuliaji wake ulikuwa butu. Hadi mwamuzi Athman Lazi anapuliza kipenga kuashiria kwa dakika 45 za kwanza zimekamilika, sio Coast wala Yanga walionufaika na goli la mwenzake. Kipindi cha pili vijana wa Coastal Union walionekana kupata uhai, ambapo mara kadhaa washambuliaji wake Ayubu Lyanga na Abushe Mes walionekana kuwasumbua mabeki wa Yanga na kusababisha kocha wa Yanga kuongeza walinzi katika mabadiliko ya wachezaji wake. Hivyo hadi mwamuzi Athman Lazi anapuliza kipenga cha mwisho, Coastal Union kutoka Tanga 0 na Yanga African 0. Kocha mkuu wa Yanga baada ya mchezo huo alikuwa na haya ya kuelezea, huku Juma Mgunda wa Coastal Union akielezea jinsi mchezo huo ulivyokuwa mgumu.
To go for 4-4-2 during more than 20 minutes. So unfortunately, it didn't bring us anything. Like I said, it's not easy to play in a 4-4-2. Most of the team are doing that here. Me, I'm not a favorite of this tactic, but we try because we try to win games. Unfortunately, we didn't succeed.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mechi imekwisha. Mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa tough. Sisi mechi ya mwisho tumetoka kupoteza, kwa lazima mechi ilikuwa ni ngumu.
Kutoka hapa katika dimba la Mkwakwani lililopo katika jiji hili la Tanga, ni mwanaspoti wako William Mgazija, Radio 1.
Asante sana William Mgazija. Lakini kwa kirefu Sia Mchopa ameteta na Juma Mgunda kilichowafanya wakashindwa kukusanya alama tatu kileo licha ya kutoka katika mchezo ambao walikuwa wamejeruhiwa na kuwaruhusu Yanga kuondoka na alama moja. Juma Mgunda tena.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mechi ilikuwa ngumu, very tough. Sisi tumetoka kupoteza na Yanga wana michezo mitano haijapata matokeo mazuri, kwa hiyo naamini kabisa ilipelekea mchezo wetu kuwa mgumu, lakini yote kwa yote tulijaribu kutengeneza nafasi na tukuzitumia. Ni jambo ambalo kwa kweli tumeweza nikalifanyia kazi katika eneo hilo, kwa sababu tulitengeneza nafasi na tukuzifanyia kazi, lakini kubwa ni kwamba vijana wamecheza vizuri, wamepambana, wamejaribu kucheza kwa maelekezo ambayo tulikuwa tumeelekeza, lakini mwisho wote nashukuru kwa hii alama moja tuliyopata, kwa sababu ni matokeo ya mpira.
Lakini kuwa nyumbani na kuondoka na alama moja si nzuri pia, kocha Juma Mgunda.
Mimi philosophy yangu na mimi naamini matokeo ni kokote. Kuwa nyumbani sio kibali cha kushinda. Sisi tumefungwa juzi nyumbani hapa. Na sisi tumekuja Dar es Salaam tumewafunga Azam. Tumekwenda kule kusini tumewafunga watu wetu kule. Ni kwamba swala la kujipanga na kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kokote kunaweza kupata matokeo.
Sasa hivi kuna vijana wengi sana katika eneo la ulinzi wamekuwa wakipewa sifa lukuki kutokana na ubora wake, na mmoja wa wachezaji ambao wanapewa sifa ni Bakari Mnondo Mwamnyeto. Kama kocha Mtanzania pia unaonaje ukuaji wake katika eneo la ulinzi na anavyoweza kutimiza majukumu?
Kwa kweli kwanza niwasifie vijana wangu. Kwanza ni kati ya vijana ambao kama nilivyosema nimewatoa chini wakiwa na umri mdogo, lakini talented. Lakini wachezaji ambao wanapokea mafunzo siku hadi siku na siku hadi siku wanazidi kuonyesha ukomavu. Hiyo ni kitu cha kuwapa moyo hawa, tusiwasifie mpaka tukapitiliza, lakini cha msingi ni kuwapa moyo kwamba walipofikia wanaweza kufanya vizuri zaidi ya hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kuwa nao kwa sababu ni vijana wadogo na vijana wasikivu, naamini mwisho wao watafika pale ambapo tunapokusudia kufanya.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Method Daniel Chem, alimaarufu wa Kilimali Makame. Kwa kupoteza kwa mwendo wa timu yangu kwa kweli, kwa timu ya Yanga kwa kweli sijafurahia matokeo. Kwa sababu hii ni game ya 4 Yanga tunakosa matokeo ya ligi. Kila game tunapata pointi moja moja, game 4 pointi 4. Alafu kibaya zaidi mwenzetu anashinda upande wa pili. Kwa sisi inatoka kwenye mazingira magumu sana, hususan sisi mashabiki. Tunakuwa kwenye wakati mgumu, tunashindwa kubishana, tunashindwa hata kutamba tukiwa makwetu au mtaani.
Tatizo nini sasa?
Yaani tatizo Yanga kwa kweli timu inacheza vizuri. Timu inakutoka nyuma, magolikipa, viungo. Yaani inacheza vizuri sana. Shida ya Yanga sisi ni upande kwenye kwa umaliziaji, striker. Hatuna striker ya kuitegemea kwamba labda anaweza kuwa na maajabu kama kipindi cha nyuma tulivyokuwa tunategemea kina Elite ya Makambo au wakina Amissi Tambwe kipindi kile. Lakini kwa sasa hivi Yanga sehemu ya umaliziaji imekuwa ni butu sana na hii inatugharimu kwa kweli.
Mimi naitwa Ahmed Aurora, mwenyekiti mstaafu lakini mwenyekiti wa kamati ya usajili ya wachezaji wa Coastal Union. Sisi unajua nia yetu ilikuwa kwa sababu tumepoteza mchezo uliokwisha, nia yetu kubwa kabisa ilikuwa ni kushinda mechi ya leo ili tujiweke vizuri zaidi. Hatujapendelea sana matokeo ya leo, lakini ndo tayari ni moja katika matokeo ya mchezo. Kwa hiyo tunakubali pointi moja na Na tunaangalia mchezo unaofuata sasa. Hii tumeshamaliza tayari.
Lakini tatizo nayo ilikuwa nini haswa leo kushindwa kupata pointi tatu? Maana vijana walikuwa wanafika langoni.
Si, ni moja katika mchezo kama nilivyokuambia, kwa sababu najua tumecheza timu bora katika Tanzania. Yanga ni timu bora katika Tanzania na tumepata nafasi nyingi, tumefika golini, hatukuweza kuzitumia nafasi zile, lakini mimi nasema kwamba yote ni mchezo. Tunajutia zile nafasi ambazo tumezipata, lakini nafikiria kuna kitu tumejifunza hapo.
Mpaka sasa hivi mpo katika tano bora, mfikiri mjipe changamoto ya kumaliza ndani tatu bora kabisa kwenye msimu huu?
Hilo ndio lengo la Coastal Union. Lengo letu ni hilo, kuhakikisha hatushuki katika tatu bora. Lengo letu ni kuhakikisha Coastal Union tunamaliza msimu huu tukiwa katika nafasi ya tatu au ya juu zaidi ya tatu.